Bungeni Leo.
Soko la Ulaya. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2023 thamani ya mauzo ya bidhaa kwenda katika soko la Ulaya iliongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 3.836 kutoka shilingi trilioni 2.446 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 56.8. Ongezeko hilo limechangiwa na kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa za kilimo na viwandani kwenda katika nchi hizo. Aidha, uagizaji wa bidhaa kutoka Jumuiya ya Ulaya ulipungua kwa asilimia 8.1 hadi shilingi trilioni 4.045 mwaka 2023 ikilinganishwa na shilingi trilioni 4.404 kwa mwaka 2022. Upungufu huo ulitokana na kupungua kwa mahitaji ya bidhaa za viwandani na mitaji kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa bidhaa hizo ndani ya nchi zilizokuwa zinaagizwa kutoka soko la Ulaya. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara chini ya uratibu wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC imeendelea na ukamilishaji wa ulipaji wa fidia kwa wananchi wanaopisha mradi unganishi wa Mchuchuma na Liganga. Hadi kufikia mwezi Machi 2024, jumla ya shilingi bilioni 15 milioni 414 zimelipwa kati ya shilingi bilioni 15.424 kwa wafidiwa 1129 kati ya wafidiwa 1142. Idadi ya wafidiwa waliolipwa ni sawa na asilimia 99. Kiasi ambacho hakijalipwa kwa wafidiwa 13 ni milioni 10.227. Wananchi hao 13 ambao hawajalipwa kwa sababu mbalimbali zikiwemo baadhi yao kuto kujitokeza na wengine kutokamilisha nyaraka na taratibu za mirathi. Juhudi za kuwapata wafidiwa hao au warithi wao zinaendelea kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Njombe na halmashauri ya wilaya ya Ludewa ili zoezi lihitimishwe.